Moja ya pambano la masumbwi ama boxing ambalo liliwahi kutikisa zaidi duniani ni pambano la mwamba Mike Tyson alivyokuwa akipambana na mwamba aitwaye Evander Holyfield. Pambano hili lilifanyika mnamo mwaka wa 1997, lakini Mike Tyson alifanya tukio la ajabu kweli kweli la kumng'ata sikio Evander na kutoka na kipande cha sikio. Hili ni tukio la ajabu kweli kweli. Ni kwa nini Mike Tyson aliweza kumng'ata sikio Evander? Ndiyo tunakwenda kuangaza. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Best TV. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa, na bila kupoteza muda sasa tuanze. Mike Tyson alikuwa ni moja ya bondia nguli na mkubwa zaidi duniani, lakini pia Evander Holyfield alikuwa ni moja ya bondia mkubwa, na pambano lao la mwaka wa 1997 lilikuwa ni pambano la uzito wa juu wakigombania ubingwa wa dunia. Hivyo basi katika pambano hilo kati ya Mike Tyson na Evander Holyfield liliweza kutamatika mara baada tu ya Mike Tyson kumng'ata sikio Evander na kutoka na kipande cha sikio. Sababu ambayo iliweza kufanya Mike Tyson amng'ate sikio Evander, Mike Tyson alisema ya kuwa wakati wa mapambano Evander akiwa ameinama chini na wameshikiliana na Mike Tyson alikuwa akinyanyuka na kumpiga na kichwa kimtindo kiasi kwamba refa alikuwa hawezi kuona faulo hizo ambazo Evander alikuwa akimchezea Mike Tyson. Wakishikana tu, refa akienda kuamua, basi Evander anainua kichwa na mpiga kimtindo Mike Tyson, kitu ambacho Mike Tyson alikuwa akiumia kweli kweli, na faulo hizo ziliendelea mara kwa mara, refa alikuwa hazioni. Hivyo Mike Tyson akamvizia tena pale ambapo wameshikana, akaamua kumng'ata sikio ili kuweza kulipisha zile faulo ambazo alikuwa akizicheza Evander. Hiyo ndiyo sababu ambayo ilipelekea Mike Tyson amng'ate sikio Evander. Mtazamaji wa Best TV, ulikuwa ukifahamu kuwa sababu ya kung'atwa sikio Evander ni kuwa anamchezea faulo Mike Tyson akimpiga na kichwa? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.